Tusikie neno lake Mungu kama tulivyopewa asubuhi hii kutoka waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto mlango wa kwanza mstari ule wa 12 na hadi wa 14. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 14. Katika jina lake Yesu ninasoma. Kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu, tulienenda katika dunia, na hasa kwenu ninyi. Maana hatuwaandikii ninyi neno ila yale msomayo au kuyakiri, nami nataraji ya kuwa mtayakiri hayo hata mwisho. Vile vile kama mlivyotukiri kwa sehemu, ya kwamba sisi tu sababu ya kujisifu kwenu, kama ninyi mlivyo kwetu sisi katika siku ile ya Bwana wetu Yesu. Tuombe. Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa saa hii na wakati huu ambao umetupa sisi watoto wako kusanyika mahali hapa kukuabudu. Tunakuomba uzungumze nasi na sisi tunakusikiliza, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, tukae. Katika juma hili tunatafakari zaidi kuhusu neema ya Kristo yatuwezesha, na leo tumepewa hizi aya nilizozisoma katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto mlango huu wa kwanza mstari huu wa 12 hadi wa 14. Kama tujuavyo, waraka wa mtume Paulo au nyaraka mbili za mtume Paulo kwa Wakorinto ni nyaraka ambazo zimejaribu kushughulika na matatizo yaliyojitokeza katika kanisa la kule Korinto. Pamoja na kwamba aliwaita watakatifu wanaopendwa na Mungu, bado watu hawa walikuwa na matatizo ambayo yalihitaji kushughulikiwa. Waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wakorinto unashughulika na matatizo yaliyokuwa ndani ya kanisa yaliyopaswa kushughulikiwa kwa ukali kama ambavyo aliandika mtume Paulo. Na waraka wa pili kwa sehemu kubwa umejaa utetezi wa mtume Paulo akitoa utetezi kwa hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wapinzani wake waliokuwa wanapinga huduma yake na wanapinga ujumbe aliyokuwa amewaandikia Wakorinto. Kama nilivyosema, nyaraka zote mbili hizi Paulo anazungumza na watu wanaowaita watakatifu lakini ndani ya hao watu anaona kwamba iko shida kubwa. Na kwa ujumla tungesema mawazo mawili tu kwenye nyaraka zote hizi mbili, tungesema maneno yafuatayo, kwamba Paulo anashughulika na hoja ya jinsi ambavyo kanisa linapaswa kuwa katika dunia, jinsi ambavyo kanisa linapaswa kuwa katika dunia. Kwa lugha nyingine, jinsi ambavyo tunapaswa kufanya uinjilisti. Na hoja ya pili inayoweza kufunga vitabu vyote hivi viwili ni jinsi ya kuiondoa dunia katika kanisa, ikiwa na maana ya kwamba kanisa liko katika dunia ambayo sio kamilifu na wa dunia sio wakamilifu. Kwa hiyo ili kupata kanisa lililo takatifu lazima kushughulika na jinsi ya kuiondoa dunia Katika kanisa. Hoja hizo mbili zinatosha kutoa summary ya kitabu hiki cha kwanza na cha pili cha Wakorinto. Niseme machache basi, kwa kuwa tayari mnafahamu summary ya kitabu, kwamba nilisema Paulo anatoa utetezi wake kwa sababu wapinzani wake wamemtuhumu kwa mambo mbalimbali, ikiwa kwamba labda huyu ni mtu asiyeaminika kwa sababu aliwaambia anakwenda na hakwenda, akabadilisha. Labda huyu mtu ni mtu mwoga ambaye anaogopa kukabiliana nao ana kwa ana, ndio maana anaandika waraka. Kwamba ni mtu asiyeweza kusema makosa ya watu hadharani, labda ndio anabidi aweke kwenye maandishi kwa sababu hawezi kukabiliana nao. Na yamkini ni mtu ambaye kama angelikuwa ni msemaji mzuri sana asingeliacha kuwatoza ushuru, kwa maana wasemaji wakubwa wao kabla ya kusema lazima wachaji au watoze. Nikisema tozo kubwa itakuwa sawa. Huyo anasema bure, basi sio msemaji mzuri. Lakini Paulo, kwa kuwa hatuna nafasi ya kupitia hayo yote, na katika mstari huu wa 12 hadi wa 14 anawaambia kwamba yeye anao dhamira safi tena nyeupe mbele za Mungu, kwamba kwa yote aliyowaambia hakuwa na ujumbe fiche, wala hakuwa na hila ndani yake, wala alilowaambia wao sio lililotoka kwake, bali haya yote aliyowaambia aliwezeshwa na Mungu. Tena anatumia neno neema ya Mungu. Katika dunia ya leo ambapo injili imekuwa biashara, muone nabii tabidi utoe pesa. Ukienda kwa nabii lazima ununue vitu anavyoviuza vya upako na kadhalika. Lakini hivyo vyote ni nini? Wanauza, ni kama wanauza neema ya Mungu. And salvation is not for sale. Lakini watu wa leo wanajaribu kuuza wokovu, na masikini wajinga hawa wananunua na kutumia fedha zao. Wananunua na kutumia fedha zao. Mwisho wa siku wanabaki na umaskini wao, na wale wanaowadanganya wanakuwa matajiri kabisa. Paulo anawaambia, sina ujumbe wa kuficha, sina ujumbe fiche, wala sina nia yoyote iliyoficha nyuma yangu, kwa maana ninachowaambia ni neno la Mungu, tena ambalo niliwaambia, wala siji na ujumbe mwingine mpya. Yale niliyokwisha kuwaambia ndio hayo hayo ninayowarudishieni, nikiwakumbusha. Kwa maana anajua kwamba vipawa vya kimungu havipaswi kuuzwa, vinatolewa bure, na ndivyo vinavyoleta wokovu mkamilifu kwa kila aminie. Na zaidi sana anasema, basi jamani, kama mnakujisifu basi najisifu kwa ajili yenu, na ninyi basi mjisifu kwa ajili yetu, na ndivyo itakavyokuwa, na itashuhudiwa hivyo katika siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo, siku ile ya hukumu wa mwisho, kwamba kweli aliyoyasema Paulo yalikuwa kweli na neno alilohubiri ni la kweli, na kwamba huyu mtu hakuwa na hila ndani yake. Wale waliofikiri wana hila, basi wao ndio waongo na wabaki na uongo wao, kwa maana kanisa hili la Mungu limeingiliwa na watu wa dunia, basi hawa watu watolewe, kanisa la Mungu libaki kuwa takatifu. Amen.